Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema. Leo ikiwa ni Jumapili ya pili ya Advent. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kuambia Mungu aendelee kutubariki, Mungu aendelee kutufungulia njia zetu na kujibu maombi yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu leo linatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ni ya kwanza, tutasoma mstari wa 8 hadi wa 10. Basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu, naye akawaambia watu wake, tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. La sivyo, kama vita vikitokea, watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. Tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunakutana na Waisraeli na wakiwa Misri, wakiwa kwenye nchi ya utumwa. Wakiwa kwenye nchi ya wapi? Ya utumwa. Walipokuwa kwenye utumwa, walipokuwa utumwani, Mungu aliwajalia favor kwamba hata kama hawako kwao, hata kama wako kwa mikono za watu wabaya, watu wa hila, watu ambao wanapambana wasiongezeke, Mungu aliwajalia neema ya kutosha kwamba hata kwenye mazingira magumu Waisraeli waliongezeka. Amina. Waisraeli waliongezeka. Maana it beats logic kwamba uko utumwani na unaendelea kuongezeka. Uko kwenye mazingira magumu na unaendelea kuongezeka. Uko kwenye hali ngumu na unaendelea kuongezeka. Uko mahali ambapo wanatarajia usiongezeke, wanatarajia usitengeneze faida, na unaongezeka na unatengeneza faida. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wowote unapoongezeka, wakati wowote unapoongezeka, unakuwa threat, unakuwa tishio kwa watu wengi. Kuna watu wengi ambao wanasumbukana kwa sababu unaongezeka. Unaongezeka kiuchumi, unaongezeka kiroho, unaongezeka kwenye familia, unaongezeka. Any step ya kuongezeka inafanya watu wengi wanakosa amani. Hatua yote yako kuongezeka inafanya watu wengi wanakosa amani. Wanapoona unapewa promotion, wanapoona unapewa nafasi ya uongozi, wanapoona kuna vile Mungu anakupandisha juu, Wanakosa amani. Lazima watafute mbinu ya kukurudisha chini. Lazima watafute mbinu ya kukuangamiza. Lazima watafute mbinu ya kukuzima wewe, ya kukufanya usisikike tena, ya kukufanya usisikike ama wakuzime, kwa sababu wanakuona kukua kwako, kuongezeka kwako inakuwa threat kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Inakuwa threat kwao. Kwa hivyo jua tu unapoongezeka kwa njia moja nyingine, unaongezeka kimasomo, unaongezeka kifedha, unaongezeka kiuchumi, unaongezeka kibiashara, kimiradi, jua kwamba unajiongezea namba ya maadui. Unajiongezea namba ya nini? Ya maadui. Wanataka wawe wao ambao wanaongezeka, sio wewe. Alafu pia unawashangaza kwa sababu uko katika nchi ya utumwa, ama chenye wamekufanyia sio mzuri. Kwa hivyo wanashangaa wanapokuona uko na amani, wanapokuona unaongezeka, wanapokuona unapiga hatua kwa njia moja nyingine, unakaa kama unawashangaza. Tulitarajia usipige hatua, walitarajia ukae mahali pamoja, lakini Mungu ni nani? Mungu hutuinua, hutuongoza, hututetea na hutupigania katika maisha. Waisraeli wakiwa Misri walikuwa utumwani. Haungetarajia watu kama hawa waongezeke, kwa sababu walikuwa kwenye mazingira magumu, wanatumikishwa, wanafanyishwa kazi ngumu, hawako kwao. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, mwenyewe aliwaongeza. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyewe aliwaongeza. Neno Mungu linasema hivi: basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Mfalme aliyemjua Yosefu alijua kwamba Yosefu ako na timu yake hapo. Kwa hivyo pengine alimsikia, alijali Waisraeli wakiwa utumwani. Lakini huyu mwingine ambaye anatokea hamjui Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunaweza tokea hata mfalme ambaye hakutambui. Kazini kwako wanaweza kuletea bosi ambaye hakujui, hajui historia yako, hajui wewe unakuanga na ugonjwa wa kifua. Kwa hivyo unaingianga kazini kama umechelewa saa 3 kuliko saa 1 mapema, kwa sababu ukienda mapema kwa baridi unaumia. Hajui. Sasa anakutreat kama mtu ambaye simjui, anapambana na wewe jinsi tunavyopambana na mtu ambaye haumjui, kwa sababu mtu ambaye humjui utafanya na yeye kila chochote ambacho unataka, Liwe liwalo, hautaumia mahali popote. Sasa huyu mfalme ambaye hamjui Yosefu alipoingia alifanya nini? Naye akawaambia watu wake. Kumbe huyu mfalme ambaye anaingia ako na timu yake. Hata tunapopata watu wapya kwenye taasisi zetu, wako na timu yao, wako na timu yao. Kwa hivyo alipoingia aliambia watu wake, tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi. Yaani tayari akaanza, oneni hawa watu ni wengi kutuliko na wenye nguvu kuliko sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nashukuru Mungu kwamba hata tukiwa kwenye utumwa, hata tukiwa kule ambako sio kwetu, bado tuko wengi na sisi ni watu wenye nguvu. Amina. Tuko na nguvu hata tukiwa kwenye nchi ambayo sio yetu. Tuko na nguvu hata mahali ambapo sio kwetu. Tuko na nguvu hata kwenye taasisi ambazo sio zetu. Hata maeneo ambayo sio kwetu, Mungu bado anatujalia nini? Nguvu kuliko maadui zetu. Kuliko maadui zetu. Nguvu ya akili ya masomo, nguvu ya mfuko, nguvu ya connections, nguvu za juu za kuunganika na Mwenyezi Mungu. Tuko na nini? Na nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na nguvu. Sasa huyo mfalme na watu wake wanapoona kwamba Waisraeli ni wengi na wanaongezeka, wanasema hivi, ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani lazima watafute hila, watafute chochote ambacho watatumia ili mimi na wewe tusiongezeke. Unaposikia neno hila, inamaanisha ni mbinu ambazo sio za ukweli, sio genuine. Watatumia mbinu zao kuhakikisha kwamba mimi na wewe hatuongezeki. Watatumia mbinu zao kuhakikisha kwamba mimi na wewe hatuongezeki. Hila. Kwa sababu wanaona hapo mbele vita zikitokea ati tutajiunga na maadui na kuitoroka nchi. Kumbe wanataka tusitoroke nchi, tuendelee kukaa hapo tukiwatumikia, tukiwafanyia kazi. Hiyo ndio wanataka, kwamba tukae hapo na tuendelee kuwatumikia na kuwafanyia nini? Kazi. Hawataki tutoroke. Lakini wamesema wataweka mikakati yao ya kuzuia tusiongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Kuzuia tusifanye nini? Tusiongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu anayezuia usiongezeke ni mtu ambaye anapinga baraka za Mungu katika maisha yako, baraka za kuongezeka.
Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 inasema hivi: Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke. Aliyetamka maneno ya kuongezeka juu yetu ni Mungu. Grace to multiply. Grace to multiply, kuongezeka. Hawataki uongezeke. Hawataki upige hatua. Hawataki upate chochote katika mkononi mwako. Wanataka, tumsifu Yesu Kristo, wanataka usiongezeke, usiwe na chochote ili uendelee kuwategemea. Ili uendelee kufanya nini? Kuwategemea. Yaani utegemee wale ambao tayari wamekuweka utumwani. Hiyo inamaanisha watakufanyisha kazi, watakufanyisha mambo ambayo sio. Watakufanyisha mambo ambayo sio. Muradi tu usiongezeke. Lengo lao kuu ni usiongezeke, ubaki hauna chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ubaki hauna nini? Chochote. Kwa hivyo wanapoona unaongezeka, wanapoona umejipanga, tumsifu Yesu Kristo. Kuna marafiki wengine walikuwa marafiki zako, lakini punde walipogundua kwamba kuna vile umejipanga na maisha yako, kuna vile uko na miradi za kando ambazo zinakusaidia kupata pesa, kuna vile umepata kazi mzuri, waliposikia hivyo walikuacha. Waliposikia hivyo, waliposikia hivyo, waliposikia kuna vitu zinakusaidia, uko na kamiradi au kuna fununu kwamba utapewa uongozi, yaani utaongezeka kwa njia moja nyingine, wakageuka wakawa ni maadui zako, hawakutaki siku hizi. Hata unajiuliza, je, fulani ndio tulikuwa tunatembea na yeye? Fulani ndio tulikuwa tunaenda naye kwenye huduma? Fulani ndio tulikuwa tunasali na yeye? Kwa sababu amesikia umeongezeka ama unaenda kuongezeka, wanakugeuka, wanakuwa maadui zako. Kumbe kuna watu wengi ambao wanafurahia tukiwa kwenye hizi hali zetu ambazo tuko ndani, hali za kutokuwa na chochote, hali za kuwa na maisha magumu. Kuna watu wengi wanafurahia kwamba tukae hivyo ili tuendelee kuwategemea, tuendelee kuwafuatilia, tuendelee kuwaombaomba. Wanafurahia kwamba tuko hivyo.
Wanafurahia kwamba tuko hapo chini helpless, hatuna nguvu za mfuko, za maisha, hatuna chochote. Wanafurahia. Ni somo la kutufanya tujihadhari. Kwa sababu gani? Wamesema tutafute hila ya kuwapunguza. Watu watakusingizia chochote ili usipande ngazi, ili usiongezeke, ili hata ile promotion ambayo ilifaa upate unyimwe. Watatoa kesi za hila, wataharibu faili yako, watazungumza na wakubwa, watatumia hata pesa zao, muradi tu ubaki chini, hauongezeki hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka wakupunguze. Wanataka wakufanya nini? Wakupunguze. Wanasema la sivyo, kama vita vikitokea, watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Pengine kwa sababu ya yale ambayo wanatufanya, wanajua kwamba hatutasimama upande wao. Unajua watu wanasumbukana kwa sababu wamesikia vita zikitokea watajiunga na adui watoroke nchi, watoroke nchi. Wanajua hawatufanyi vizuri, wanajua hawasupport maisha yetu. Ndio maana wanasema vita vikitokea watajiunga na maadui na kuitoroka nchi. Na sisi na tukitoroka watakosa watu wa kuwatumikisha na kutengeneza faida kwao. Walikuwa wanatengeneza faida kubwa kutoka kwa Waisraeli. Sasa wakitoroka, mashamba zao, mifugo zao, kazi ambazo walikuwa wanawafanyisha, hakuna wa kuizifanya tena, kwa sababu watakuwa wameenda, watakuwa wametoroka. Wamefanya nini? Wameenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo shida yao kubwa ni kwamba wazuie Waisraeli wasiongezeke, wazuie Waisraeli wasiongezeke. Wanataka Waisraeli wabaki wakiwa wachache. Wakiwa wachache wanaweza kuwa control, wakiwa wachache wanaweza kuwa manipulate, wakiwa wachache wanaweza kuwafanya jinsi wanavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani watatafuta hila ya kuwapunguza, ya kukupunguza usiongezeke. Kuna wakati mwingine jiulize, mbona nilifutwa kazi? Ukiangalia hauna makosa, ni kwa sababu waliona unaongezeka. Huna makosa, waliona umeongezeka na umeongezeka na umeongezeka sana. Kwa hivyo tukutoe kazi. Chochote cha kufanya uongezeke wanakiondoa katika mikononi mwako. Wanaweza pea watu loan, mkopo na interest ya chini kazini, na wewe ukienda unaambiwa mkopo upo, lakini interest ni ya juu, hata ukichukua haitakufaidi, kwa sababu wanaona ukiongezeka wako kwa shida, wako kwa shida.
Kwa hivyo jamani, tumsifu Yesu Kristo. Hii neema ya kuongezeka, kuna watu wengi wanaipiga vita. Wanaposikia umeinuliwa, wanaposikia Mungu amekuinua, wanaposikia Mungu amekuinua, wanateseka sana. Wanaposikia Mungu amekuinua, wanatafuta mbinu ya kurudisha chini. Hawataki uongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki uongezeke. Kwa hivyo ndio maana ulipokuwa hauna chochote, hakuna mtu ambaye alikuwa anashughulika na wewe. Lakini ulipoongezeka, ukapata kazi, ukapata cha kufanya, ukaanza kuwa na income katika mkononi mwako, watu wengi waliinuka. Ulipoanza mradi, kujenga nyumba, kufanya nini, kununua plot, kujipanga kuwe na kwako, ndio hata wale ambao walikuwa ni marafiki zako walikugeuka na kuanza kupiga vita. Walikugeuka na kuanza kuleta mashambulizi kwako. Kwa hivyo naomba ukajue kwamba unapoongezeka kuna watu ambao wanainuka. Unapoongezeka kuna maadui wengi ambao wanainuka kinyume na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, hakuna mtu anafuatilianga mtu ambaye hana chochote. Hata watakuuliza unamfuatia fuatia nini? Hana nini sasa? Watakuuliza hivyo. Kwa hivyo neema ya kuongezeka inakuja na vita na vita vikubwa sana katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wamepanga hila, wamepanga kuwapunguza, jinsi ya kupunguza wakina nani? Waisraeli, ili wasiongezeke. Hawataki kuona Waisraeli wakifanya nini? Wakiongezeka. Kwa hivyo wanataka kuwazuia, lakini watatumia hila ili waongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kuongezeka, baraka ya kuongezeka ni special grace ambayo inatoka kwake Mwenyezi Mungu, mpaka hakuna mtu ambaye anaweza akaizuia. Mungu akisema unaongezeka, unaongezeka. Hata Farao, hata wafalme tofauti tofauti waingilie kati na kuweka hila zao kwamba usiongezeke, wanapoteza muda wao. Lazima tu utaongezeka. Lazima tu utaongezeka. Kwa hivyo mimi na wewe, ili somo litupe matumaini makubwa kwamba hata kama watu wanasikia vibaya kwamba tumeongezeka, tumefikishwa kwenye nafasi mzuri, pengine ni mshahara, pengine biashara zetu zinafanya vizuri, pengine sijui nini, tumeongezeka kifedha, hata watu wakisikia vibaya, alafu waseme tunataka tuanzishe hila kupunguza tusiongezeke, wanapoteza wakati wao. Naomba wakajifunze kwenye hawa Waisraeli. Waisraeli waliongezeka. Ongezeko lao Likasumbua huyu mfalme na timu yake. Kumbuka hata mazingira ambayo walikuwa ndani ilikuwa mazingira ya kuwafanya wasiongezeke, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ashatamka juu yao kwamba hizo baraka za kuongezeka zikuwe juu yao, hakuna yule ambaye angezizuia. Hakuna yule ambaye angetumia hila zake kuzuia baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna. Wakati mwingine watu wanajisumbua na vitu ambazo Mungu alishamaliza. Mungu akishabariki, Mungu akishasema watu wanaongezeka, Mungu akishasema ni kuongezeka, ni kuongezeka. Hakuna jinsi wewe utaingia uzuie au uondoe hiyo baraka ya kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka vile Balaki, ukisoma Hesabu, alimuita Balaamu kuja kulaani Waisraeli. Balaki alitaka Waisraeli walaaniwe, lakini kila alipofungua mdomo wake Balaamu aliwabariki. Ukisoma Hesabu 23, soma utaona. Soma mstari wa 11, inasema, hapo Balaki akamwambia Balaamu, umenifanyia nini? Nimekuleta hapa uwalaani adui zangu, lakini badala yake umewabariki. Balaamu akamwambia Balaki, sina budi kusema maneno aliyonipa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa maneno gani? Ya kubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unapopata watu kama hawa ambao tayari Mungu amewabariki, hata ukitumia hila zako ili wasiongezeke, ili wasiwe wamebarikiwa, unapoteza wakati wako. Tumsifu Yesu Kristo. Unapoteza muda. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba ulipoongezeka kuna watu walikaa chini na kutengeneza mikakati ya kukufanya usiongezeke tena, ya kufanya ufike mwisho, ya kufanya baraka isiingie katika mikononi mwako tena. Tumsifu Yesu Kristo. Baraka isiingie katika mikononi mwako. Watapambana, lakini hawajui wewe ni mtu tofauti na Mungu alishakuwekea mkono. Mungu alishafanya nini? Kubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ukiendelea nasoma kidogo, hila gani walifanya? Wamisri wakawateua wanyapara wawasimamia Waisraeli na kuwatesa kwa kazi ngumu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanajitokeza kazini, kumbe nia yao ni kutupunguza. Wana subject mateso juu yetu, wanatutesa kwenye huduma, wanatutesa kwenye kazi, wanataka hiyo kazi ituumize, badala ya kazi kutubariki iwe mahali pa kutuumiza, pa mateso sisi. Ndio maana utapata kule kazini Kule kazini utapata watu wanakutesa. Unashangaa mbona, hata unajiuliza nimekosea nini ya watu, mbona wananitesa? Kumbe hawataki uongezeke, wanateua watu. Unaweza shangaa hata kazini, mbona fulani ananifuatafuata? Wanateua watu fulani ili wakutese wewe. Hata ukiuliza off ya siku moja ama hata masaa matatu, ukimbie upeleke mtoto hospitali urudi, haupewi. Wanakuambia ukitaka nenda na usirudi kazini. Kuna watu wengi kazini, mahali pa huduma, wameinuliwa ili kutesa wewe, kunitesa mimi. Lakini tunawatangazia hali hatari, hamtatumaliza, hamtatuweza, tutaendelea kuongezeka. Amina, tuendelee kuongezeka. Tuongezeka kiuchumi, tuongezeka kimiradi, hata ile kidogo ambayo tuko nayo Mungu mwenyewe ataibariki na itakuwa kitu ya baraka kwetu. Itakuwa jambo kubwa mzuri kwetu, mpaka mshangae kwamba walitarajia usiongezeke, udidimie, uishe, na unaendelea kupanda, ila hali wamekusubject katika mateso. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanaiko kwenye nafasi za kuteswa, lakini bado wananawiri katika ya mateso. Watashangaa kunguru watakulisha. Huyo ni Eliya. Watashangaa kwenye shimo la simba unatoka ukiwa hai. Huyo ni Danieli. Shangaa. Sasa walichagua wanyapara wawasimamia Waisraeli na kuwatesa. Underline ile word, kuwatesa, kuwadhulumu, kuwafanyia vitu vibaya kwa kazi ngumu. Unafanyishwa kazi ngumu ngumu ngumu. Waisraeli wakafanya kazi ya kumjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithomu na Ramesesi. Hiyo haikuwa rahisi, hiyo haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu. Lakini sikiliza, lakini kadiri walivyoteswa ndivyo Waisraeli walivyozidi kuongezeka na kuenea nchini. Mungu na akapewe sifa. The more you torture them, the more they multiplied. Ukizidisha mateso wanazidi kuongezeka. Amina. Naomba kila mmoja wetu anayesikiliza hili somo lika take place katika maisha yako. Wanapokutesa, wanapokudhulumu, wanapokufanyia chochote kile, wakifikiria wanakumaliza, wakifikiria hautainuka tena, washangae kwamba wakiongeza mateso, nawe unaendelea kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Nyinyi tuteseni, tufanyieni yote ambayo mnafikiria au mnataka kutufanyia, lakini mjue kwamba mnapofanya hivyo, nasi pia Tunazidi kuongezeka, kwamba kiwango cha mateso ambayo mnatusukumia, wingi wa mateso mnatuwekea, ndio yale ambayo inakuwa equated, inakuwa the same, na tunaendelea kuongezeka na kuongezeka zaidi katika utume. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaongezeka zaidi katika utume. Kwa hivyo tusiogope, tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia na kumsadiki Mwenyezi Mungu, hata katikati ya mateso, katikati ya maisha magumu, katikati ya yale ambayo watu wanakupangia, yale ambayo inasukumwa kwako ili uumie, ili uteseke, watashangaa kwamba itakuwa stepping stone yako, utakanyaga ukipanda juu. Amina, utakanyaga ukipanda juu. Angalia, kadiri walivyoteswa ndivyo Waisraeli walivyozidi kuongezeka na kuenea nchini. Kumbe hiyo neema ya kuongezeka, kwa sababu Mungu ameiachilia katika maisha yako, kwa sababu Mungu ameiachilia katika maisha yetu, hakuna chochote cha kuizuia, hakuna yeyote wa kuizuia. Hata watunge sheria, watunge policies, watumie mamlaka gani, hawezi kuzima neno la kuongezeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo Wamisri wakawaogopa sana watu wa Israeli. Nafurahi sana, naomba watu wakatuogope, kwa sababu wanatuogopa kwa sababu gani? Wanajua yale ambayo wanatufanyia, yale ambayo walitufanyia. Wanashangaa bado tunaendelea kuongezeka, wanashangaa bado tunaendelea kuishi, wanashangaa bado tunaendelea kutangaza injili yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu waliotufanyia sio yote ambayo walitufanyia sio mzuri, lakini bado tunaendelea kuongezeka. Wanaenda kukuogopa, wanaenda kuniogopa, wanaenda kutuogopa sisi wote. Wanashangaa, kwani kuna siri gani? Hawajui kwamba sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Na taifa teule lake Mwenyezi Mungu huwa anasema halichezewi. Hauwezi ukachezea yule ambaye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu haujui Mungu alifanya nini ndani yake. Na huwa anasema hivi, Mungu anapotuteua kuna kitu cha kipekee anaweka ndani ya mtu. Sasa lazima akitunze. Na kwa hivyo wewe ukianzisha vita au ukitaka kuzuia kuongezeka kwa huyu mtu, inamaanisha umeanzisha vita kati yako na Mungu. Na Mungu. Wewe ni nani wa kutaka kuzuia kazi ya Mungu? Wewe ni nani wa kutaka kuzuia mradi, project yake nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi. Naomba watu wakuogope. Walikupeleka kwa waganga, walikupeleka kwa wachawi, walikufanyia vitu vibaya, wakifikiria hautaongezeka, unaongezeka. Waliharibu uzao wako na bado unaongezeka. Walikufanyia mambo ambayo sio mzuri, lakini wanashangaa bado neema ya kuongezeka iko katika mikono yako. Lazima wakuogope, washangae huyu mtu anatumia nguvu gani? Tunawatangazia hali hatari, wajue kwamba tunatumia nguvu za Mungu. Ni Mungu anafanya haya yote katika maisha yetu. Basi Wamisri wakawatumikisha Waisraeli kikatili. Waliwatumikisha kikatili, wakayafanya maisha yao kuwa magumu kwa kazi ngumu ya kutengeneza chokaa na kufyatua matofali. Waliendelea kuwatumikisha kikatili. Unajua hawa watu hata kama wanatuogopa, wanazidi kufanya mambo kwetu mabaya ili tuumie, ili tusiongezeke. Waisraeli walikuwa wameongezeka kwa nambari, walikuwa wengi population wise. Sasa angalia kazi ambayo wamefanya. Wanaweka wanaume kwenye kazi ya kuchoma na kufyatua matofali, yani wanakusubject kwenye heat, kwenye joto, ili liharibu system ya wababa, ndio usifanye chochote, wasiweze kuzaa. Lakini Mungu ni nani? Mungu anafanya kwenye mazingira yote kulingana vile mwenyewe anataka. Kwa hivyo wakayafanya maisha yao kuwa magumu kwa kazi ngumu ya kutengeneza chokaa na kufyatua matofali na kazi zote za shambani. Katika kazi hizo zote Waisraeli walitumikishwa kwa ukatili. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wanaona bado Waisraeli wanaongezeka. Amina. Bado Waisraeli wanafanya nini? Wanaongezeka. Yaani hawa watu wanapotutesa wanatumia mbinu zote. Sasa hizi wanasema nini? Kisha mfalme wa Misri akawaambia wakunga wa Misri, Shifra na Pua, ambao waliwahudumia wanawake wa Ibrania, mnapowahudumia wanawake wa Ibrania wanapojifungua, ikiwa mtoto anayezaliwa ni wa kiume muueni, lakini ikiwa ni wa kike mwacheni aishi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wamejaribu kuzuia wamama wasipate mimba kwa kuweka wanaume kwenye moto kuchoma matofali, lakini bado wamama wanashika mimba. Sasa wameenda kwenye wakunga kwamba mnapowazalisha, akizaa mvulana mumuue, akizaa msichana mwache. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua jamii nyingi za Kiafrika tunahesabu ukoo kulingana na upande wa nini? Wa baba. Sasa wanaposema hivi, hata jamii ya Kiyahudi wanaposema hivi, inamaanisha huyu msichana, mkiacha msichana, wanajua ataoleka na nani? Na Mumisri. Na akioleka na Mumisri, hata akizaa watoto watakuwa wa Kimisri, hawatakuwa wa Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wamesema acheni wasichana, lakini wavulana mfanye nini? Muwaue. Tumsifu Yesu Kristo. Muue. Yaani kuna watu ambao wanaotaka kuzuia tusiongezeka, wanaenda kuwaongelesha, wanawapa mikakati, wanawapa mbinu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Je, unajua kuna watu kazini kwako wameambiwa wakufuatilie, wameambiwa wakufanyia mambo mabaya, lakini kwa sababu neno la Mungu linasema, lakini kwa kuwa wakunga hao walimcha Mungu, hawakufanya kama walivyoamriwa na mfalme wa Misri, bali waliwaacha watoto wa kiume wa Israeli waishi. Yaani mimi nashukuru Mungu kwamba wanaotumwa kuzuia tusiongezeke ni watu ambao wanamcha Mungu, na kwa sababu wanamcha Mungu lazima watutetee, lazima watachagua mambo ya kututetea sisi, watachagua mambo ya kututetea sisi kwa sababu wanamcha Mungu. Wanamcha nani? Mungu. Nashukuru Mungu kwamba huyu mfalme wa Misri alienda kwa watu ambao wanamcha Mungu. Jamani, Ndio wanasema tuombe tuwe na watu wengi ambao wanamcha Mungu, ili hata adui yako akienda kwake akuja kumalize, tuseme ni daktari, hata kudunga dawa mbaya, atasema kwa sababu ninamcha Mungu na kutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwa sababu yule ambaye ameambiwa kufanya kitu kibaya anamcha Mungu, asikakudhuru hata kidogo, ili uendelee kuongezeka. Wale ambao walikuwa wamekutafuta ufutwe kazi, uendelee kwenye huduma, ufanye nini? Ni watu ambao wanamcha Mungu. Kwa hivyo utaendelea mbele. Amina. Utaendelea nini? Mbele. Endelea mbele. Basi mfalme wa Misri akawaita wakunga hao, akauliza, kwa nini mmefanya hivyo? Mbona mmewaacha watoto wa kiume waishi? Wao wakamjibu Farao, wanawake wa Ibrania si sawa na wanawake wa Misri. Wao ni hodari, kabla mkunga hajafika wao huwa wamekwisha jifungua. Basi Mungu akawajalia mema wakunga hao, nao Waisraeli wakazidi kuongezeka na kuwa na nguvu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia mbinu zote ambazo hawa watu wanatumia kuzuia tusiongezeke, kuzuia Waisraeli wasiongezeke, lakini bado Waisraeli wanaongezeka. Bado Waisraeli wanafanya nini? Wanaongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo neema ya kuongezeka, kama Mungu ashatangaza unaongezeka, hakuna yeyote wa kuizuia. Hakuna yeyote wa kuizuia. Kuongezeka is a divine grace. Ni neema ya kimungu. Kwa vile ni neema ya kimungu, ni lazima uongezeke. Kwa vile ni neema ya kimungu, ni lazima ufanye nini? Uongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima uongezeke. Kwa hivyo hakuna wa kuzuia neema ya kuongezeka ndani yako. Hakuna wa kuzuia neema ya kumultiply ndani yako. Watatumia mbinu zao, lakini kwa sababu ni Mungu ameamurisha, kwa sababu ni Mungu ametaka uongezeke, utaongezeka tu. Utaongezeka tu. Utaongezeka tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nyinyi ambao mnaumia, mnakaa chini kwa vikao kwa sababu mtu fulani ameinuliwa, kwa sababu mtu fulani Mungu amemweka katika nafasi fulani, mnakaa vikao namna ya kumrudisha chini. Ninawatangazieni bila uoga wowote kwamba hamwezi mkafaulu. Hamwezi mkafaulu. Hamwezi mkafaulu. Kwa sababu hawezi pingana na yale ambayo Mungu ashapanga. Kumbuka hii ni taifa teule. Ukitaka kujua hakuna cha kilizuiliwa hapa, Waisraeli walimlilia Mungu. Kumbuka walikuwa wanasema watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Hawatatoroka tu nchi, watatoka na mali. Hawatatoka mikono mitupu. Hawatatoka mikono mitupu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Kutoka sura ya 12, soma mstari wa 36, inasema hivi: naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali yao. 37 Waisraeli waliondoka mjini Ramesesi wakasafiri kwa miguu kuelekea Sukothi. Walikuwa wanaume wapatao 600,000 licha ya wanawake na watoto.
Kulikuwa pia na kundi la watu wengine walioandamana nao pamoja na mifugo mingi, kondoo na ng'ombe. Tumsifu Yesu Kristo. Na watu kama hawa Mungu hawezi waacha, kwa sababu Waisraeli ni project ya Mungu. Mungu hawezi waacha. Waisraeli ni project ya Mungu. Mungu hutetea watu kama hawa. Kwa hivyo hawakuweza kuzuia kuongezeka, waliongezeka na kuongezeka, na hawakuwazuia kutoka kwa hiyo njia, walitoka. Walitoka. Sasa usijisumbue kupingana na project ya Mungu, kwa sababu Waisraeli wanapoongezeka sio kwa juhudi za Wamisri, ni kwa neema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Neema za Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tuangalie maisha yetu. Kuna watu wengi wanatupinga. Kuna watu wengi neno la kuongezeka, wakisikia unaongezeka, wakisikia kuna vile, wakisikia kuna vile Mungu amekubariki, kuna vile Mungu amekuongeza, utasikia hata vita vitakuwa vingi, watasema vile umeingia kwenye mashetani, watasema vitu vingi. Kwani Mungu abariki watu? Hasa kuwa tayari, utatumikishwa, utafanywa nini, lakini hii yote ambayo watakufanyia haitazuia hiyo neema ya kuongezeka ndani yako. Utazidi kuongezeka na utazidi kuongezeka. Haitazuia. Utazidi kuongezeka na utazidi kuongezeka na utaongezeka zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa kuwa na matumaini makubwa. Usiogope kwamba kuna watu wanakupiga vita kwa sababu ya baraka ambazo ziko katika mkono mwako. Usiogope. Wewe zidi kumtumainia Mungu, zidi kusali, zidi kusali, zidi kumtumainia Mungu, zidi kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu atafanya nini? Atatenda. Naamini Mungu atatenda. Naamini Mungu atakutetea na hakuna mwenye atazuia wewe kufanya nini? Kuongezeka. Nyinyi ambao mnatuzuia kuongezeka, hamtaki tupige hatua, mnataka muwe tu ni nyinyi peke yenu. Mmeingilia maisha yetu, mmeingilia huduma, mmeingilia maisha yetu ya uchumi. Mnafunga chochote, hata kazini wakubwa wakisema tuongezewe mshahara, watu wengine wanainuka wanasema hapana, uchumi ni mbaya. Pesa ni za mama yako, pesa ni zako, mbona unazuia watu wasiongezeke? Tusiwe na roho mbaya, mjue watu wako na wivu, mjue watu hawatutakii mema. Watu wako na wivu, hawatutakii mema.
Wako na mipango zao ambazo wanatakanga kwamba ndio ziwe hizo. Wanataka ndio ziwe hizo ili sijui ndio iwe nini. Lakini kwenye siku ya leo vitu zote ambazo Wamisri, mfalme wa Misri na timu yake walifanyia Waisraeli hazikuzuia kuongezeka kwao. Waliendelea kuongezeka na wakaongezeka na wakaongezeka kabisa. Kwa hivyo tuombe hiyo neema ya kuweza kuongezeka na kuongezeka katika kiwango kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu yetu, naitisha neema ya kuongezeka juu ya kila mtu ambaye amenisikiliza siku ya leo. Mungu, kutoka kwenye mwanzo ulisema watu wako waongezeke, tuongezeke kiafya, kiuchumi, kwenye familia, kwenye kazi, promotion, mambo makubwa, miradi, tuweze kuongezeka. Lakini Mungu, tunapoongezeka, watu wengi, maadui wengi wanainuka. Kuna watu wengi wanainuka, wanasumbuliwa na neno la kuongezeka katika mikononi mwetu. Wanasikia vibaya kwamba unatuongeza. Wanasikia vibaya kwamba tunapiga hatua na kuongezeka. Kwa hivyo wanaingiza mambo yao, wanatuharibia file, wanaingiza vitina, wanatuchochea, wanatuharibia kwa wakubwa wetu, wanaongea vibaya huko ili tusiongezeke, ili tusipewe promotion, ili tusipewe majukumu ya kushikilia. Mungu, yote ambayo Wamisri, mfalme wa Misri alifanya ili kuzuia kuongezeka, haikuweza kuzuia chochote. Waisraeli waliendelea kuongezeka. Waisraeli waliendelea kuongezeka kwa namba, kwa kila kitu. Mateso yote, kadiri walivyoteswa ndivyo walivyoongezeka kwa wingi. Naomba Mungu, hiyo neema ya kuongezeka isitupite. Naachilia neema ya kuongezeka juu ya kila mmoja wetu anayenisikiliza kwenye mazingira yote ambayo wamekuweka. Natangaza ukaongezeke. Mazingira yote ambayo wamekuweka, wanafikiria kwamba wanakumaliza, wanafikiria kwamba wamekuweza, na kutangazia uongezeke, na kutangazia uweze kuongezeka na kuongezeka kabisa. Mazingira yote ambayo wamekuweka kwamba usiongezeke, natangaza uongezeke. Wamekupanda mahali ambapo ni kiangazi, mahali ambapo ni kwenye desert, unaenda kuongezeka. Hata kwenye department ambazo wamekuweka, wakifikiria utapata chochote ili usonge mbele, unaenda kupata. Naomba Mungu, Mungu anaenda kulazimisha watu, Mungu anaenda kutengeneza njia, ataleta watu ambao watakusaidia. Naomba uwe positioned for a blessing, ili kweli blessing yako ya kuongezeka iendelee kudumu katika mikononi mwako. Uendelee kuongezeka na kuongezeka kabisa katika maisha yako. Miradi zifunguke, biashara zifunguke, mambo yafunguke. Mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka kwako. Mungu, tunakutumainia wewe, tunakusadiki wewe. Vile tunakutumainia na kusadiki wewe, katufungulie njia, katutetee, katupiganie katika maisha. Yeyote ambaye anatuzuia, mbinu zao zote ambazo zinatuzuia tusiongezeke, tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Nazifuta zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka kwetu, hazina mamlaka kwetu sisi watu wake Mwenyezi Mungu. Mungu, katuweke vizuri. Fungua kazi katika mikono, fungua ndoa, kufungua watoto, fungua masomo, fungua maendeleo, biashara, promotion kazini, wengine ambao wana kazi waweze kupata, watu njia zifunguke, ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Mungu, tunakutazamia wewe, tunaangalia kwako, tupiganie na tutetee katika maisha. Tupiganie Mungu na tutetee katika maisha. Nakushukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Na pia kwa njia ya kipekee naombea huu mwezi Wa 12. Naomba uwe mwezi wa baraka kwetu. Ni mwezi wa Krismasi. Mungu atujalie usalama, Mungu atujalie baraka, tuzidi kuongezeka, njia zizidi kufunguka na tuzidi kupata ushindi mkubwa kutoka mikono za Mwenyezi Mungu. Mungu afungue milango mingi ya baraka katika mikono zetu. Mungu tutetee na tutetee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana. Mungu awabariki kweli. Mtu yeyote asije kuja kuzuia nyinyi kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana.